Sasa unaambiwa kwamba duniani hakuna cha peke yako. Hii ni misemo ya wahenga, na ukitaka kuwa cha peke yako basi kata mgomba uweke ndani. Hii ni misemo ya wahenga ambayo walikuwa wanaitumia huko way back kidogo, kwa sababu sometimes walikuwa wanapenda kufikisha ujumbe kwa mtu, lakini sio indirect, yani moja kwa moja. Kwa hiyo walikuwa wanatumia mafumbo fulani hivi ili mradi kufikisha ujumbe kwa watu fulani. Sasa hii misemo bado tunaishi nayo na bado tunaitumia katika kizazi ambacho tunasikilizana kati yangu mimi na wewe. Hii misemo bado tunautumia. Sasa unaambiwa kwamba hakuna cha peke yako, na kama ukitaka cha peke yako basi kata mgomba alafu uweke ndani. Sasa tunafahamu kwamba Paula na Rayvanny sasa hivi ni mtu na mpenzi wake, na mapenzi yao yanakuwa yana trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunayaona kwamba post ni kuposti, tag ni kutagi. Uko Instagram mambo yamekuwa ni wemberu wemberu, mambo yamekuwa bulbul, mambo yamekuwa ni tashtiti sana. Sasa unaambiwa kwamba ukimuona mwenzako ananyolewa basi wewe tia maji nywele zako. Hii pia bado ni misemo ambayo wahenga walikuwa wanaitumia. Sasa unaambiwa kwamba kuna voice note ambazo zimeweza kupatikana za bidada Fahyma, ambaye Fahyma naye pia alikuwa na mahusiano na Rayvanny huko way back dogo, na waliweza kubahatika kupata mtoto. Sasa kinachosemekana kwamba ama kinachoendelea sasa hivi, unaambiwa kwamba kuna voice note ambazo zimepatikana. Hizi voice note ni za Fahyma ambazo alikuwa anamtumia bodaboda wake aende kumchunguza ndugu yetu ambaye sasa hivi yupo kwenye penzi zito na Rayvanny, inamaanisha Paula. Sasa kuna hizi voice note ambazo wambea kutokea chumba cha ICU, hapa namaanisha Juma Lokole, Maimartha pamoja na Kamanda Mzee Mkavu waliweza kuivujisha hii siri leo walipokuwa kwenye moja ya interview kwenye moja ya station radio ambayo iko hapa nchini Tanzania inafahamika kama EFM. Sasa walipokuwa hapo kwenye hayo mahojiano waliulizwa, bwana, umbea gani sasa hivi upo mjini na ni wa moto sana? Kwa hiyo wakasema kwamba kuna voice note ambazo za Fahyma zimepatikana akimtuma bodaboda aende kumchunguza Paula, na aende kumchunguza nini na kuna nini? Hebu tuwasikilize wambea wenyewe kutokea chumba cha ICU, wanajiita madaktari wa umbea, Juma Lokole, Maimartha pamoja na Kamanda Mzee Mkavu. Hawa hapa.
Kuna voice note za Fahyma. Juma anazo. Jamani, Juma aweke asiweke? Aweke tena. Huwa leo leo.
Huu wa moto kabisa.
Kweli ICU.
Kuna voice note za Fahyma amemtuma bodaboda kwenda kumchunguza bibie Paula nyumbani kwao. Mambo mengi Ijumaa mtaona.
Sasa kama ulivyowasikia, hao ni madaktari wa umbea kutokea chumba cha ICU, na hizo voice note wanasema kwamba tayari wanazo, ila tusubiri tu, thumni dakika zinaweza zikaenda hewani, na mimi Mswahili bado na dodosa dodosa niweze kuzipata hizo voice note ili mradi niweze kukujuza wewe msikizi wangu ambaye tunasikilizana kila itwayo leo. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi huko kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hizo voice note za bidada Fahyma alipokuwa anamtuma huyo bodaboda kwenda kumchunguza Paula. Amchunguze nini, jinsi gani anavyobona Rayvanny ama jinsi gani anavyoishi au ni aje ni aje? Basi stay tuned hapa hapa ndani ya Bona TV. Usisahau kusubscribe kule YouTube kwa sababu utakuwa unakoswa na vitu vitamu sana. Kwa hiyo voice note muda wote mwanangu zinaweza zikavuja. Kwa hiyo fanya kusubscribe kule YouTube, fanya kucomment, kushare na kulike pia, ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata taarifa hizi. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kwa jina moja tu, ili mradi uweze kuzipata zile habari ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo huwa tunajuzanaga mastori mengi kidogo ambayo yanakuwa yana trend kuanzia nje ya nchi, ndani ya nchi mpaka kitaani, au sio? Lakini pia on the MC I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili kuniita mwanasheria kutokea huku kwetu Swazi Uswahilini, inakuwa vyedi zaidi. Bana, mimi ndio mwanaume pekee ambaye anatembea na fire extinguisher duniani.